Muda watu wanafanya makosa, watu wanafanya makosa, na yale makosa wanavyoyafanya wanatafuta kuhalalisha makosa yale, kwa maana kwamba wasionekane kwamba ni wapumbavu, wasionekane kwamba ni wajinga, wasionekane kwamba hawana maana, wasionekane kwamba na wenyewe hawana thamani mbele za watu. Inapokuja swala la mahusiano, mtu kabisa anajua kabisa huyu mwanamke alikuwepo ni kahaba, anauza baa, alikuwa anajiuza, lakini kwa sababu ni mrembo, kitu pekee ndicho ambacho kinapelekea ahalalishe kwamba atabadilika, nitambadilisha, nita. Wewe unajua kanuni za mahusiano, unajua asili ya mwanamke, unaijua. Unabaki kusema hawa sijui walikuwaje, alikuwa anaishi kwenye matatizo, nimemchukua, nimemweka vizuri, lakini man, mahusiano yana kanuni. Mwanamke huyu unayemwona wa nje huyu hayupo vile unavyomuona wewe, hayupo vile unavyofikiria wewe, kama unavyojiona wewe mwanaume kwamba nikisaidiwa mimi nitamkumbuka aliyenisaidia maisha yangu yote. Hayupo hivyo, hayupo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni asili yake. Asili yake inajishikiza kwenye kumbukumbu, wewe haukuwepo. Aliyeanzilisha ndiye atakayekumbukwa, aliyeanzilisha ndiye atakayekumbuka, ndiye atakayekumbukwa siku zote. Alianzilishwa kufanya nini? Alianzilishwa kingono, alianzilishwa kwenye kumtoa auti, kwenye kumfanyia vitu vingine vyovyote vile ambavyo ameanzilisha kwa mara ya kwanza kwenye hii dunia, ndiye atakayemkumbuka. Sasa wewe umekutana naye huko na hujui chochote kuhusu yeye, hujui historia yake, hujui chochote, na unaweka ndani, alafu unategemea muwe wawili, unategemea muwe yeye na yeye, unategemea lazima una matokeo ambayo unayapata sasa hivi. Hayo yote umejitakia, hayo yote ulijitakia wewe. Ulitanguliza urembo na ukaamini kwamba maombi ndio atambadilisha. Risala zako, hotuba za kila siku, masimango ya kumsema kila yatambadilisha. Njoo darasani, hekima na maarifa ya mahusiano yapo ya kweli ambayo yatakuonyesha nafasi yako, yataonyesha jukumu la huyo mwanamke, yatakuonyesha sababu za wewe kuingia kwenye mahusiano na sababu za wewe za kutoka kwenye mahusiano.
Maarifa.
Muda watu wanafanya makosa, watu wanafanya makosa, na yale makosa wanavyoyafanya wanatafuta kuhalalisha makosa yale, kwa maana kwamba wasionekane kwamba ni